Haleluya, mtu wa Mungu. Nakujia na title hii inayosema sheria za Kiafrika ama zilizopo Tanzania zipo kwa ajili ya kuwafanya watu wema kuwa waovu na kuwafanya waovu kuwa wajanja. Sheria zilizopo katika nchi zetu zinavyotafsiriwa, zinavyotekelezwa, sheria za nchi zetu zinavyotafsiriwa na zinavyotekelezwa zipo kwa kusudi maalum la kuhakikisha hakuna mtu mwema atakaye survive. Naongea nikijaribu kupiga kelele na kutengeneza mazingira ya ama mimi au wengine kuja kubaki salama muda mrefu. Mimi binafsi siwezi kufanya uovu wa aina yoyote, siwezi kufanya uovu wa aina yoyote kwa sheria yoyote, kwa sababu yoyote, kwa mabavu yoyote. Siwezi kufanya uovu kwa sababu moja ya kitu ambacho najua kwenye uovu hakuna faida yoyote, hakuna, kuna aibu, kuna uchungu, kuna huzuni, kuna mateso, kuna mahangaiko, kuna mashaka. Yaani hata leo ukionekana bosi, ukionekana mjanja, ukionekana umetusua, ukionekana umepata, umejiongeza, uovu kesho na kesho kutwa lazima ukuache kwenye namna nyingi. Kwanza tu hata shetani kukupiga, Mungu kumruhusu shetani kukupiga kwa maradhi mengi na kwa namna nyingi ambayo unakuja kuondoka duniani, kufa duniani ukiwa kiumbe wa hovyo zaidi, na unaondoka mapema ukiwa wa hovyo zaidi. Kwa hiyo mimi siwezi kutenda uovu, siwezi kutenda uovu kwa shinikizo lolote. Yaani tumia sheria unilazimishe kufanya uovu, mimi siwezi kufanya uovu. Sasa mimi nimesha sign, mimi nimeshajua kwamba kwa vyovyote vile ninachopigania duniani ni kitu ambacho karibu kila aliyejaribu kukipigania hakubaki salama, hakuwa salama. Lakini nifanyeje? Uwezekano wa kuishi kwa haki na kwa wema ni mgumu. Na pia nachunga watu, ninaongoza watu, watu naoongoza wengi wanapenda kuwa wema, lakini system, style, sheria, kanuni zinavyotafsiriwa, zinavyotekelezwa, zinavyosimamiwa, zinasimamiwa kwa kusudi la kwamba kila utakayetaka kuishi kwa haki usisurvive. Kwa nini zinatekelezwa na kusimamiwa kwa kusudi baya? Jibu ni kwa sababu ya aina ya wanaozisimamia. Maneno yangu mengine yatakuwa kidogo ni kama yana maudhi na kama ya kichaa hivi, lakini ni uhalisia. Kusimamia sheria kwa sababu umesoma ni kupotezeana wakati. Msomi ni kiumbe ambaye hajui uhalisia wa maisha. Aidha amesikia maisha ndo yalivyo, na wachache sana wameona maisha yalivyo. Kinachoitwa elimu kwenye nchi zetu, kwanza kinaondoa utu, kinaondoa busara, kinaingiza kumbukumbu za yaliyowahi kufanyika, alafu kinaingiza ubinafsi wa nikija kupata Niko tayari kufanya lolote, kitumbua changu kisinitoke. Kwa hiyo ni wasomi ambao wanatekeleza maelekezo, kwa sababu sheria iko mikononi mwa aliyeko juu, anataka kufanya nini. Sheria zenyewe zinaweza zisiwe na tatizo lolote. Sheria nyingi nzuri. Kwa mfano, mtu mmoja wanasheria wako akina Fatuma Karume, akina Tundu Lissu, akina Mbowe na baadhi ya wanaoitwa si wanafalsafa na nini, wanapigia kelele sheria zetu zirekebishwe, sheria zetu zirekebishwe. Mimi swali ninaloulizaga wakati mwingi sana, sheria zetu zirekebishwe, it means kuna sheria ni nzuri. Sasa hebu nisaidie kujua sheria ipi moja ambayo inatekelezeka na Watanzania wote, moja tu katika, kwa sababu sheria sijui ziko mia ngapi, sijui ziko elfu ngapi, yani ukienda hapa pana sheria, ukienda hapa pana sheria, kwenye halmashauri kuna sheria, kwenye halmashauri ile kuna sheria, kuna bungeni kuna sheria, au mkoani kuna sheria, au kwa askari kuna sheria, kwa trafiki ana sheria, huyu ana sheria. Huyu. Niambie sheria moja moja ambayo Watanzania wote tunaitekeleza pasipo, yani kwa namna ya kujua hii sheria ipo kwa ajili ya kutufaidia. Moja moja, kama turekebishe zingine ni mbaya. Mimi nachoweza kusema kwamba hakuna sheria nyingi ni nzuri. Nani anayezisimamia? Ni nani anayezisimamia? Ni nani anayezitekeleza? Kwa sababu ukitaka uongoze watu kwa kutumia sheria, natumia lugha ngumu kidogo hapa. Ukitaka uongoze watu kwa kutumia sheria, unawaua, utaua, utakandamiza wengi wasiostahili kukandamizwa, waliotakiwa wangeachiliwa kwa uzalishaji, kwa manufaa mapana. Narudia tena, ukiongoza yani kwa wanaojisifu, mimi naingiaga ofisi nyingi sana, yani ikiwa na mtu anayesema tunaongoza kwa kutumia sheria, naongoza, yani huwa nakuangaliaga na naangalia, kwa sababu nachojua ukishasema naongoza kwa kutumia sheria na kujua ni kiumbe huna utu, huna busara, huna yani huna hekima na huvijui, of course huvijui, kwa sababu sheria kwanza ufahamu ilitungwa kwenye changamoto fulani. Hiki kinachozungumzwa na kufanyika kwenye eneo hili kwenye wakati huo, changamoto yake ni tofauti. Narudia tena, sheria unayojisifia nayo ilitungwa kwenye changamoto fulani ili tusaidie kupita pale, itusaidie kupita pale. Hili tukio lililotukia hapa muda huu ambalo pengine tunashughulika nalo ni tukio ambalo liko tofauti kidogo na sheria ile. Lakini mbili, sheria nyingi zinazotungwa zinatungwa kwa makusudi fulani ya mtu fulani aliye na lengo fulani la kufanikisha kitu fulani kwa manufaa yake, mtu fulani au kundi fulani. Kuna lugha hii ambayo inaweza ikapunguza kidogo hata viewers. Kwa mfano, kuna sheria, ni sheria, mbunge alipwe milioni 11 kwa kazi gani kubwa ya maana? Yani yale anayosema mbunge, nani hawezi kusema? Kule ni kutuwakilisha, kule ni kutulia, ni kuwakilisha wananchi, ni kuwalia wananchi. Watu wanafight kutoka asubuhi hadi jioni, anapiga kazi, analima, anafanya biashara, anapiga debe. Sheria ipo ya kutaka zile hela zichukuliwe, akale mbunge aliyeweka mikono mfukoni. Hiyo ni sheria. Ukitekeleza mambo kwa mujibu wa sheria, ukitekeleza mambo kwa mujibu wa sheria, utakandamiza, utaua, utaharibu utu wa watu, maisha ya watu wema, na kufanikisha sana maisha ya wajanja wajanja na waovu. Tutaongoza kwa mujibu wa nini? Ongoza, saidia, elekeza watu.
Endesha mambo kwa mujibu wa busara, hekima na utu. Sheria ni kitu kinachowahitaji waovu. Sheria ni kitu kinachohitaji kuwadhibiti waovu. Mimi kampeni yangu, najua maneno haya nazungumza, nashindwa niunde lugha ipi, lakini pengine nadhani thamani yake ni pale ambapo sitakuwepo. Mimi kusudi langu ningetamani tuingize utu kwa watu, tuingize utu kwa watu, tuingize busara kwa watu, tuingize hekima kwa watu. Tutaingizaje? Narudia hii lugha, mtakuja kuikumbuka, mtakuja kuikumbuka sana sana. Magufuli alisema mtakuja kunikumbuka. Mimi ninachojua, mimi Mbarikiwa, mtakuja kunikumbuka, mtakuja kunikumbuka. Mimi nahisi ilikuwa inahitajika hata tunaotumia akili, tusiotumia elimu, tungepata nafasi ya kuwa wazungumzaji kwenye maeneo mengi, kwenye maeneo mengi. Tungepata nafasi tunaotumia akili, tusiotumia elimu, kwa sababu njia ya kuingiza busara, hekima, utu, mtu yani kumtumia mtu aliyesoma ambaye kashikia tu maisha yako hivi, kayasoma, kasoma maisha yako hivi, au kaona tu kidogo kwa wazazi wake, kwa ndugu zake, marafiki zake, kaona wanavyoendesha maisha, huyo ndo kwenda kuwa na utu, hana uhalisia wa maisha, kitu ambacho huku kwingine tunajichosha tu, tunajichosha, hata nchi ngapi zimejenga, zimefanya maendeleo makubwa, zimekuja kubomoa zenyewe. Nchi ngapi? Huku kwingine tunajichosha tu, tunajichosha tu na kujirisha upepo. Mimi nahisi tuje na utaratibu, sio hii mnayo kama sio tujadili elimu, mitaala, elimu wanasoma watu ambao hawaajiriki. Mnaojadili mumeajirika. Ni hamwezi kuwa na uchungu na ambao hawajaajiriwa, hamwezi kuwa na uchungu na wanaosoma, hamwezi kuwa na uchungu. Tufike mahala ili tujue wewe, ili wewe tukuingizie utu. Iwe lazima, lazima kila anayesimamia chochote iwe yeye amekiishi kwa mfano, iwe yeye amekiishi kwa mfano. Kwa mfano umesema haya, tutakuja kwenye elimu ambayo inafanya wanafunzi wawe na mazoezi ya mara kwa mara kile wanachojifunza. Mwalimu mmoja akasema, sasa walimu wa kufundisha hivyo watatokea wapi? Nadhani hamkumuelewa huyo mwalimu. Alikuwa na maana hawa walimu hawa wakienda tena kufundishwa tu ujanja ujanja wa jinsi ya kufanya kazi, sio wao wenyewe wameingiziwa toka utoto wao, bado wanafunzi hawataelewa, kwa sababu wanafunzi wanaweza kumwelewa zaidi mwalimu atakayewapeleka kwenye shamba lake, kiwanda chake. Anazijua changamoto za kiwanda, anajua changamoto za shamba, ameshalima mara tatu, mara nne. Sasa nani atakayemsimamia mwalimu atekeleze majukumu yake, hata kama yeye kaweza kulima, kuendesha kiwanda, kuendesha biashara? Huyu aliyeko juu naye anahitaji afanye kazi, afanye biashara, awe na ajiajiri, awe na namna ambayo yeye anatoa mifano kwa kazi zake, kwa kazi zake. Huyu kijana anayefanya kazi TRA, huyu mkurugenzi, huyu meneja, huyu wote tungeanzia chini. Otherwise kwa huku tunakokwenda ndo ile kila mtu anakwambia nalinda kibarua changu, usemayo ni kweli, yalivyotakiwa ni hivyo, nalinda kibarua changu. Sasa hivi ziko lugha za kwamba Magufuli alikuwa haendeshi nchi kwa mujibu wa sheria. Nani atakuja kuendesha kwa mujibu wa sheria ipi? Sheria tu ni ile ambayo haimgusi huyu aliyeko juu, yeye inamwacha salama, lakini walioko chini itawaumiza, ndio inayotekelezwa. Nani anaendesha kwa mujibu sheria ipi ambayo nani kaisimamia, wote tunaitekeleza ipi?
Maaskari wako barabarani, wanasimamia sheria za usalama barabarani. Panda gari ya askari yoyote uone kama kuna sheria yoyote anaizingatia yoyote, pengine kupunguza mwendo kwenye tuta, sio kwenye zebra, pengine kwenye tuta, na kufunga mkanda, kwa sababu anaweza kasababishiwa ajali na mtu mwingine. Nayo sio askari wote, ni wachache. Sheria ipi ambayo ndo hizi sheria ni za niliye juu, ndo sheria. Sasa walio juu hawana utu kwa sehemu kubwa. Nakwambia huna sehemu kubwa ya wasomi, kama sio 100% ni 99% ya wasomi hawana utu. Huwezi ukawa na utu kwa kusikia utu ukoje, kwa kuona utu ukoje. Lazima uwe kwenye changamoto za watu, changamoto za watu. Unapokuja kukadiria kodi, uwe na wewe unajua hizo shughuli, unaweka mfano wa biashara zako na kazi zako. Huwezi ukawa na utu. Kwa usomi huu mimi nimeona karibu kila kitu unakwenda unauliza hapa, ambiwa mchungaji Mbarikiwa, unayopigania ni kweli, unayoongea ni kweli, lakini kwa mujibu wa sheria haiwezekani. Na tunajua tu kabisa hii sheria inaumiza watu, inakuumiza, lakini kwa ningeruhusu, ningekuruhusu, lakini kibarua changu, yani ndo usomi. Usomi ni kujali zaidi kibarua kuliko utu wa watu na haki ya watu. Mimi niwaambie, duniani ni wapitaji, duniani ni wapitaji, duniani ni wapitaji. Ningetamani kwa macho yangu kabla sijaondolewa, kwa sababu najua, ndio maana napewa majina ya kila namna na tafsiri za kila. Najua katika moja ya watu kero ni, mimi nimo pia, na kwamba inadhaniwa watu watakuja kufurahi sana siku sipo. Hakuna mtu ambaye hutakufa, ila kuna wengine tutakufa tukiwa na heri sana. Hakuna mtu. Hizi jela zilikuwa kwa ajili ya kurekebisha tabia na kuwaingizia watu. Kama alikuwa anafanya uovu, ameshindwa kufanya kazi njema, akienda jela afundishwe kazi njema, afundishwe kazi njema, ajizoeze kule. Akishapasa, akishafuzu, akaonekana umeshaingia sasa utu, umeshaingia hali ile ya kujua la, kumbe naweza nikaishi kwa kushona hivi, kumbe naweza nikaishi kwa kulima bustani hivi, kumbe naweza nikaishi kwa kulima nyanya hivi, kumbe naweza kuishi kwa kulanda, kumbe naweza kuishi kwa poso. Yaani akaona ufundi umeingia. Ilikuwa ndio kazi na maana ya jela. Sasa hivi kazi na maana ya jela ni kukomoana, kutesana, kuumizana, kwa sababu jela palikuwa ni mahali tupa ambapo serikali ingezalishia vitu vyote bila kutoatoa tenda hizi tenda, kutoa tenda nje. Yani jela humo ilikuwa mainjinia wafanye kazi, ikikubwa tu ukakosea huko nje, wafanye kazi wa kulanda walande, yani iwe madawati, iwe ni chakula. Serikali ilikuwa kitoke jela, na mtu anayetoka jela akienda kuzalisha kule kwa usimamizi mzuri, maaskari wetu magereza angekuwa tumewaandaa, tumeweka utu ndani. Sababu sasa mwisho wa siku tunawapa mafunzo waende wakapate mshahara. Tuweke utu ndani, wawasimamie, sio kuwatesa, sio kumhenyesha huyu mtu sio masaa 8, sio masaa 6 unamhenyesha no, hata kama unamfanyisha non-stop masaa 4, mpe nafasi, ila manne anapiga kazi kweli kweli, abadilishe kazi nyingine, ikiwezekana akimaliza hii ye mwenyewe aseme nikafanye na ile. Kwa nini? Kwa sababu anazalisha huku anaingiza ujuzi, anazalisha huku anaingiza ujuzi, na akitoka hapo, kwa sababu 100% ya vitu atakavyokula amezalisha mwenyewe, aende tu akale vizuri, akalale vizuri, asimamie usafi, sio ile system ya chawa tu, maji wanayeoga ya baridi, kulala wanalala kwenye mazingira magumu. Sisi ni watu, sisi ni watu, tuwe na utu. Huyu mtu, ndio maana mazingira hayo yametengeneza mazingira mengi ya watu kukomoana. Sisi ni watu, hakuna mtu ambaye hutakufa, hakuna mtu ambaye hutakufa my dear. Ifike mara tukae chini, tukae chini, Tujadiliane. Mimi ninachosema, tuhusishe pia na tunaotumia akili, tuhusishwe, tuhusishwe, tuhusishwe tunaotumia akili, ambao hata wakati mwingine ukiangalia maisha yetu wenyewe na maisha ya wachache tunaowawakilisha na kuwasaidia, ni kweli tumewasaidia kweli kweli, tumewaingizia akili na uwezo wa kuishi kweli kweli. Tuhusishwe pia na tunaotumia akili. Mimi ndio maoni yangu, tuhusishwe, tuhusishwe na tunaotumia akili kwenye mijadala mbalimbali ya kuokoa Mwafrika, ya kuziokoa nchi zetu. Vinginevyo mtashangilia kwa muda, Mbarikiwa kafungwa, Mbarikiwa kauawa, Mbarikiwa hayupo, Mbarikiwa amekufa. Lakini huku nyuma, huku nyuma ninawaambia, huku nyuma kama hatutachukua hatua, huku nyuma hali itakuwa mbaya sana, hali zitakuwa mbaya sana. Utakuwa na kihoro ukimkomoa aliyeko chini, yuko aliyeko juu atakuwa na kukomoa, wako aliyeko chini watakuwa na. Tutaishi kwa kuviziana hadi lini? Na kwa nini? We are one, please. Sisi ni mmoja wanadamu, sisi ni mmoja. Unapigania, unasema mambo ya siasa. Hawa tunaowachunga hawa, nisipopigania mazingira ya ufanyaji wao wa kazi wakawa huru, yakawa ya haki, wataishije? Kwa sababu changamoto, majaribu, mambo yanayofanya watu watende dhambi ni mazingira, ugumu wa kufanya kazi ya uhalali. Kwa hiyo unaingilia mambo ya siasa, unaingilia sana siasa. Ndio maana unajua hupati huduma serikalini, hupati huduma kwenye ofisi za serikali, unaingilia sana siasa. Nisipotengeneza mazingira, unakuta watoto wangu kisafiri kwenda huku, mara amekamatwa, kapigwa faini, anataka fanya biashara hii, hapana, kisheria hapana, waovu wanafanya, yuko na gari, waovu wanapita, yeye anakamatwa, anapigwa faini. Unakuta mpaka wanasema, mchungaji, mbona tuisha mzigo sisi tuishi kwa haki ambayo kaira kidogo tunakopata maskani. Kuna askari mmoja Iringa, watoto wangu walikuwa kwenye injili na gari ya wazi, uliwaambia kama kweli ni wahubiri, alikuwa anapita mwenda wazimu mmoja, lazima wakemee lile pepo ama yule mwenda wazimu apone, ndipo ungewaruhusu bila kuwapiga faini. Walichelewa sana kuniambia, lakini mimi nikamwambia ungewapiga faini hata tatu kuliko kebei ulioonyesha. Ungepiga hata faini tatu, wapige tu faini yoyote uwezayo, lakini kuliko kebei na fujo ambazo mnaonyesha wanangu. Na hata mimi mwenyewe na hata kuchezea hata mtumishi wapi? Faini hiyo changie serikali ya Kaisari, mpe Kaisari. It's okay. Acha tumpe huyo Kaisari. Lakini ukweli tunahitaji kukaa chini. Tunahitaji kukaa chini. Tunahitaji kukaa chini. Tukae chini. Tukae chini. Lakini swala la kwamba msomi kwa usomi uliopo ambao Kikwete amesema elimu hii nchi zilizoendelea zilijifunza miaka 50 iliyopita, na zilipokuwa zinajifunza zilikuwa zinajifunza vitu vilivyokuwa vikitendeka miaka 50 au 100, 200, 300 iliyopita. Ndo tunayofundishana humu, ndo ambayo mtu anapata PhD degree na kuwa kiongozi, wakati teknolojia zimehama. Mimi niseme turudi kwenye utu, tuache kwenye udanganyifu tuliodanganywa na wazungu. Tuache kwenye udanganyifu tuliodanganywa na wazungu. Kwa sababu elimu zilizopo ni kujua jinsi ya kuwasaidia wazungu kupata wanachotaka kwetu. Na ndio maana kila kauli ya wazungu inaaminiwa kuliko uhalisia. Leo hii utaambiwa pana corona, watu wanakufa ovyo Tanzania. Sio uhalisia kweli watu wanakufa ovyo Tanzania. Ni wazungu wamesema. Vaeni barakoa, watu wanakufa. Sio ukweli kwamba watu wanakufa. Si wangeishaisha. Si wangeisha. Kwa hiyo sisi hatuna uwezo wa kuamini tunachokiona. Tunaamini wanachosema wazungu, wako kwetu hawako, wanachosema. Mimi ni wasi wanadamu, wote tutapita, wote ni wapitaji, lakini utamalizaje? Najua kwa klipu hizi hayawezi kutosha, lakini niwaambie Sheria zipo kwa ajili ya kuwakandamiza wema kuwa waovu na kuwafanya waovu kuwa wajanja. Ukisema ninaongoza, ninaendesha mambo kwa mujibu wa sheria, maana kunaendesha mambo kwa mujibu wa ukatili na roho mbaya kupita kiasi. Nimesha kueleza mara kadhaa kwa nini usiendeshe kwa mujibu wa sheria. Endesha kwa mujibu wa utu, hekima, busara. Uwe radhi kupoteza tu vibarua huto. Anza ishi na Mungu hata kama huna hicho unachoitwa meneja, naitwa mkurugenzi, naitwa mkuu wa wilaya, naitwa mkuu wa mkoa, unaitwa waziri. Tunapita duniani. Hayo ni mavi, hizo ni takataka. Muwe radhi hivyo vitu vipotee, lakini ukisimama mahali, kwa nini ulifanya hivi? Kwa nini uliamua hili? Useme niliona tija yake ni 1, 2, 3. Basi umefukuzwa. Ondoka ukijua nimefukuzwa nikiwa nimelinda utu wa mtu, nimetumbuliwa. My dear, baki kwenye kacheo uliko nako, utakufa. Ondoka kwenye kacheo, utakufa. Mimi nawasihi, ninawaonya kama mhubiri, kama mtu wa Mungu na wakili wa Mungu na utu duniani, nakusihi, kwanza anza kuamua walau kwa kuzingatia utu wa watu. Ukiangalia na kujua sheria nyingi aidha zilitungwa kwa makusudi mabaya na waliokuwa wanazitunga kwa masilahi fulani ya kwao, au zilitungwa kwa changamoto iliyo tofauti na changamoto unayoifesi wakati huo au anayoifesi mtu huyo wakati huo. Utu, busara, akili viko juu ya elimu, viko juu ya sheria. Ndivyo vinavyo produce elimu, sheria. Viheshimike zaidi, viongoze zaidi, visimamie zaidi kuliko kusudi ovu mnaloliweka kwenye kitu unachosema unaongoza kwa mujibu wa sheria. Ukiongoza kwa mujibu wa sheria, utaongoza kuua, kutesa, kuumiza wema na kuwafanya waovu kujiona wajanja. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka nyikani akisema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Maranatha.